Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi toka Jumapili nilikuwa najisikia vibaya. Nilipofika Jumatatu nikaenda hospitali.
Ndio.
Nilipofika hospitali nikaambiwa na madonda ya tumbo. Kwa nikaanza kutumia dawa.
Ndio.
Kufika Jumatano mdomo ukawa unapinda unaenda sehemu moja.
Unaenda sehemu moja.
Nikawa napiga makelele. Kwa baba alipofika akanichukua akanipeleka hospitali. Kufika hospitali akasema ni pressure imepanda. Kwa nikatungiwa madripu, hali ikakaa sawa. Niliporudi nyumbani tena hali ikaendelea.
Ikaendelea tena.
Kwa Ijumaa nilipokuja hapa toka uliponiombea baba hali haijarudi tena.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Yesu anakuponya bure. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umefurahi?
Ndio.
Utaendelea kulazimishwa kanisani? Jibu.
Hapana.
Hapana. Ongeza makofi kwa Yesu.
Amen.
Mimi nilikuwa nacheka na mama njiani. Nikamwambia mama, kwa mfano mama Christopher ndio mdomo ulikwenda kushoto. Ameparalyze, sema amen. Christopher anafanya kazi ngumu. Itakuwa wewe kuna vitu vingine. Tulikuwa tunacheka na mama, kaambia bwana, kazi ambayo utaifanya, hakuna kitu kibaya jamani, mwenzako humu. Utapata shida unayemuuguza. Ukabebe ngoma kama ile, ukaibebe.
Sio rahisi kwa sababu mdomo ulikuwa unaenda pembeni kabisa, unatetemeka. Tunashukuru kwa siku ya Ijumaa kufika hapa, na mimi mwenyewe nashukuru kwa kuniombea.
Ndio.
Mimi jamani ni Muislamu, lakini leo kwa nguvu ya Ijumaa niliyofika hapa, lakini leo imenifanya nimefika kanisani, kwa sababu mimi mwenyewe nilishaikuwa na matatizo hayo kipindi cha nyuma. Namshukuru sana baba hapo, mume wa Mama Queen na Mama Queen hapa. Kipindi hicho nilikuwa na matatizo, nilikuwa na ujauzito, kila nikishika inaharibika. Tukatoka akasema nishawishi, tukaenda kwenye maombi, ilikuwa ni Tabata.
Ndio.
Kwa kweli nilipofika nilikuwa natumia dawa za hospitali kuzuia kutoka kwa mimba.
Ndio.
Ilikuwa kila wiki shilingi 30,000 natumia.
Ndio.
Nilipofika kwenye maombi kanisani, kiukweli dawa zile niliacha.
Piga makofi kwa Yesu.
Na mtoto mpaka sasa huyu hapa ana miaka 4 kasoro.
Ndio hapo. Yesu hana dini wala dhehebu. Amen. Sisi tuna mambo hayo, tuna matakataka hayo sisi.
Amen.
Hizo ni nyumba. Amen.
Amen.
Lazima ziwepo na mambo ya nyumba za mzee Hamisi, nyumba ya mzee Chacha, nyumba ya mzee Saninga.
Amen.
Umefurahi?
Nashukuru.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Anasema muda wa maombi alisikia kuna vitu vinapanda kutoka miguuni kuja hadi mikononi, na pia anasikia kelele sana kwenye kichwa chake kama watu wanapiga kelele, lakini sasa hivi anasema anajisikia vizuri na hizo kelele hazisikii tena. Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Hawa Ramadhani, mimi ni Muislamu na hii ni mara yangu ya kwanza kuja.
Ndio. Ndio. Ni mara yako ya kwanza kuja hapa. Nini kimetendeka hapa?
Na Mama Queen, mimi ni mama yangu mdogo.
Oh, Mama Queen umefanyika baraka. Hebu piga makofi kwake.
Amen.
Mungu anawapenda. Mama Queen mamako mdogo.
Na yule mama aliyejitambulisha kwamba ni dada yake, mimi ni mama yangu mzazi.
Oh, makofi kwa Yesu.
Amen.
Mungu anawapenda hakika kwa kweli.
Amen.
Ndio.
Nilikuwa sijisikii vizuri kidogo, maana nilikuwa nahisi kama nanipiga kelele masikio.
Kama tunakupigia kelele masikioni.
Ndio, na pia mikono yangu ilikuwa inatetemeka na kuna vitu nilihisi vinapanda kichwani.
Ndio.
Sasa sijajua ni nini kilichotokea, ghafla nikajikuta niko tu hapa mbele.
Piga makofi kwa Yesu.